Wigi lenyewe sijui umeazima.
Mr. Tony, habari yako?
Wow. That is African lady. Mwenzako amefika tukaanza na salamu. Sio wewe. Very stupid. Salama.
Tatiana, napitia wakati mgumu sana rafiki yangu, wakati ambao nahisi moyo wangu unapasuka vipande viwili. Nimekubali kwamba nimeingia kwenye mtego wa mapenzi, nimeingia kwenye mtego wa mwanaume ninayempenda, mwanaume wa ndoto zangu, mwanaume ambaye nilikuwa nikihisi kila pumzi ni tabasamu langu. Lakini huwezi amini, eti na dada yangu anampenda mwanaume huyo huyo. Nawaza kwa nini Mungu ameamua kufanya hivi kwa upande wangu. Kila nikimwona dada na kumsikia namna anavyomsifia yule mwanaume, moyo wangu unahisi kuvunjika. Namna anavyovutiwa, anaonyesha kabisa anampenda kwa dhati. Kuna muda maumivu yananizidi mpaka nahisi kama moyo wangu unachomwa na mkuki. Natamani kupiga kelele, natamani nimwambie kwa sauti kwamba na mimi nampenda pia, lakini nashindwa. Midomo yangu inaishia kuwa mizito tu. Najiona msaliti kwa kupenda anapopenda dada yangu, lakini sio mimi, sio kosa langu, ni moyo.
Hapana Zuu, hupaswi kusema hivyo. Unajua nini? Nimeshamzoea Lizo ambaye anakuwa na furaha wakati wote. Muda wote akiwa na mimi anatabasamu. Akimzungumzia mpenzi wake, basi anaongea kwa uhodari wote ule, lakini sio hivi kulialia. Tafadhali naomba ufanye kitu, naomba ufanye kitu kwa sababu ya furaha yako.
Unamaanisha nini, Tatiana?
Chiko, my brother. Nadhani kama vile kuna kitu hakipo sawa, kwa sababu utendaji wako wa kazi wa sasa hivi ni tofauti na zamani. Una tatizo?
Tony, unajua wewe umekuwa rafiki yangu wa muda mrefu sana, lakini naweza kusema we are brothers now.
Sure.
Na vitu vingi pia tumekuwa tukishirikishana. Kitu pekee ambacho mimi kinanitatiza, hakuna jambo lingine zaidi mapenzi. Unajua, nimetokea kumpenda mwanamke mmoja ambaye ananichanganya sana, na kikwazo kikubwa ni dada yake.
Chiko. Sasa Chiko, mimi nadhani mpaka sasa hivi bado ni kijana mdogo. Hujafikia umri wa kutaka kuoa. Unataka kuoa sasa hivi Chiko?
Of course. Lakini bora tu angekuwa ananitaka kimapenzi. Kibaya zaidi ni kwamba niko naye ofisini.
Mimi nadhani moyo ni kitu simple sana hicho. Mimi sioni tatizo hapo. Kama dada mtu anakutaka, mdogo mtu unampenda, unachapa tu zege ilali kaka.
Mimi nilifikiri kwamba utanipa ushauri mzuri sana, lakini unanishauri haya.
Una maana ya kwamba ushauri wangu hujaupenda, si ndio?
Naomba niingie kazini.
See you next time, brother.
See you when you see me.
Zuu, wewe sio mtoto mdogo. Naamini utakuwa umenielewa. Haina haja ya kujieleza kwa chochote kile. Furaha yako ni furaha yangu mimi, kama vile dadako alivyokuwa furaha yako wewe. Zuu, tetea hisia zako. Usijaribu kuficha moyo wako kwa mtu. Jaribu kuzungumza ukweli tu.
Hivi Tatiana, unatambua kwamba furaha ya dadangu ndo furaha yangu mimi? Akilia yule mimi naumia. Akikosa furaha yule pia mimi sina furaha. Amani yake ndo amani yangu. Niko tayari kuumia. Niko tayari kumwacha mwanaume aende. Ila siwezi kuvumilia kuona dadangu anaumia. Eti tena kwa ajili yangu.
Naelewa kila kitu. Naelewa. Lakini mimi naamini wewe ni shupavu, jasiri na unajiamini kwa kila kitu. Huwezi kushindwa kueleza hisia zako kwa mtu yoyote yule. Basi fanya hivi, kaa na dadako chini pamoja na huyo mwanaume, mzungumze na eleza hisia zako zote, usifiche hata kimoja Zuu, kwa sababu hisia za kweli hazijifichi. Leo na kesho utajificha, utazungumza ukweli Zuu. Utafumaniwa na dadako ukiwa na huyo mwanaume. Ni kitu gani kitachoendelea? Tambua ya kwamba mapenzi yanaweza kufarakanisha undugu, mkatengana kabisa, tofauti na unavyotarajia.
Siwezi.
Unaweza Zuu, kataa kauli ya siwezi, kwa sababu ni mwanamke. Wewe unampenda dada yako na yule mwanaume pia, ni hisia zako ziko kwake zote. Aya, unanielewa mama? Naamini unaweza kufanya ninachokwambia. Tafuta amani ya moyo wako.
Pole sana shoga yangu. Lakini mimi nakuambiaga, huo mdomo wako utakuponza. Jifunze kuzungumza vizuri na watu. Kuna siku utakuja kupigwa Bianca. Mdomo wako utakuponza huo shoga yangu.
He, wewe Fiona, naomba uniache. Tena leo sipo sawa kabisa. Niache, niache, niache. Sawa eh? Sina muda wa kugombana leo.
Tuachane nayo.
He. Saa nzuri. Mbona ya kiume?
Hiyo ni zawadi ya Chiko nimemnunulia. Sijui kama ataikubali.
He, wow. Saa nzuri. Ataipenda. Unampelekea saizi? Haya. Penzi jipya. Haya mama wai. Saa ni nzuri, ataipenda.
Haya, ngoja mimi niende.
Haya, mimi nakusubiri.
Kweli usimwamini mtu katika mapenzi, oh mapenzi.
Hii ni zawadi yangu.
Chiko. Na ndio maana nimekuja nayo hadi hapa nikakukabidhi. Ndio ni zawadi yako. Ifungue basi nikuvalishe.
Fiona, Ni mara ngapi nikuambie kwamba sihitaji kuwa na wewe? Unataka nizungumze kwa lugha gani labda utanielewa? Wewe ni mtu gani ambaye unashindwa kumpa mtu space anapohitaji? And I have already expressed my feelings about you. I have already told you that I don't need to be with you. Kwa nini unanilazimisha lakini? Why are you just forcing my mind? Why?
Ni mara ngapi nimeonyesha viashiria kuwa mimi nakupenda wewe? Au ulitaka niimbe kabisa ili ujue kwamba Fiona ananipenda mimi? Si ndio Chiko? Alafu leo hii unanionyeshia maneno ya kejeli, dharau. Unaniambia kabisa una mwanamke mwingine unayempenda zaidi yangu mimi. Ni kweli kabisa Chiko? Unaona wewe unaniambia ni sahihi? Mimi pia nina moyo, tena moyo wenye damu na sio moyo wa chuma. Kwa nini lakini huna huruma hata chembe na mimi? Wewe ni mwanaume wa aina gani lakini? Hiyo ndio shukrani yangu kwako.
Na nadhani nimeshakwambia yupo ambaye ana nafasi yake katika moyo wangu. Kwa hiyo ninachohitaji kwako ni space.
Nilikuwa siamini ule msemo wa wahenga kwamba anavaa ngozi ya kondoo lakini ni chui. Kumbe wewe ni chui, Chiko. Sasa hadharani umeamua kuonesha makucha yako na kunikwalua. Umeniachia vidonda vinavyopalua moyo wangu, si ndio? Kama ulikuwa hauna mapenzi ya kweli na mimi, si ungeniambia? Kuliko kutumia maneno matamu kunisogeza karibu, ukatoa mzinga wako wa asali wote ukanipatia. Baada ya kuonja ladha yake na kuhisi msisimuko wa utamu ambao sijawahi kuupata, sasa umeamua kuigeuza hiyo asali na kuwa shubiri. Hivi unaweza ukaniambia kati ya mimi na Fiona ni yupi unampenda?
Zuli, mimi moyo wangu bado utaendelea kukupenda wewe, kwa sababu wewe ndio chaguo la moyo wangu na siwezi kuzuia. Mimi sijawahi kumpenda Fiona, na huo ndio ukweli wa moyo wangu. Kitu pekee ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba Fiona ni mtu pekee ambaye nafanya naye kazi ofisi moja, na ni kweli alionyesha interest za kunitaka, hilo siwezi kulikataa, lakini pia mimi kama binadamu nina haki ya kuchagua, na always chaguo langu tabaki kuwa wewe.
Hivi unaweza ukaniambia kati yangu mimi na dada Fiona ni yupi unampenda? Wapi moyo wako umechagua? Nieleze ukweli Chiko.
Zuli, naelewa ni maumivu kiasi gani ambayo unakutana nayo, lakini naamini kwamba kama ukiamua kufanya maamuzi yaliyo sahihi, hakuna kitu ambacho kinaweza kushindikana katika hilo. Na naomba ukae ukijua kwamba moyo wangu unakupenda sana, na wala sitanii na wala sipo hapa kwa ajili ya kuchekesha. I speak the truth from the innermost part of my heart. I just love you.
Chiko, uko serious? Huoni kama umechelewa kufanya maamuzi yako?
Zuli, naomba niondoe katika haya maumivu ambayo unapitia kwa sasa. Hilo ambalo unalifanya sidhani kama ni kitu ambacho nastahili kwangu. Naomba utambue kwamba nakupenda sana, na hayo maamuzi ambayo umeyafanya ni maamuzi makali sana katika maisha yangu. Please, nakupenda sana.
Siwezi Chiko.
Namheshimu sana dada yangu. Alafu pia nampenda. Sasa dadangu utakuwa wapi jamani? Mimi nachanganyikiwa. Ungepiga, unajua kabisa mdogo wangu hawezi kulala sasa hivi. Si ungepiga tu simu niambie ulipo.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Mtu upatikani, utoi taarifa, afu ni mtu mzima.
Sorry, the number you have dialed is unreachable.
Sasa mimi nimechoka sasa hivi jamani.
Please try again later. Thank you. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Alo Zuri.
Tatiana. Yaani Tatiana mwenzako nimevurugwa hapa, nimechanganyikiwa hata sielewi. Huwezi amini eti dada mpaka sasa hivi nyumbani hajarudi. Kwenye simu hapatikani. Hajanipa yaani hajaniambia chochote kama yupo wapi.
Zu, jaribu kuendelea kumtafuta na imani utampata. Lakini pia ukishindwa, jaribu kushirikisha serikali. Tafadhali fanya hivyo mamangu, naamini unaweza.
Unasemaje?
Alo Zuri. Zuri. Alo?
Msimamo wangu pale pale, sitaki ushiriki chochote kile kuhusu kumsaidia huyo. Sasa endapo ukirefuse my order na ukimsaidia, jambo litakalokukuta mimi sihusiki nalo. Tumeelewana?
Lakini mume wangu,
Hakuna cha lakini. Mimi nimemaliza. Usiku mwema.
Ona unavyoteseka, mapenzi yamekuponza kweli. Usimwamini mtu katika mapenzi, o mapenzi, wenda akanogewa, akanogewa.
Nimeamini kweli kisicho chako hakina uchungu. Yaani mtu ananiambia eti kaa tulia kesho polisi. Hivi huyu anaelewa kweli? Mtu mimi nimechoka.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Chiko, wengi wananifahamu kama mchungaji wa Big Boss, lakini kazi ambazo nimeigiza ni nyingi sana. Lakini mbali na uigizaji, mimi ni MC mzuri sana wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana sherehe yake na anahitaji mtu wa kusherehesha, basi anaweza wakasiliana na mimi MC Chiko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0755 742 500. Basi utakapopata namba hii unaweza ukapiga simu au ukatafuta WhatsApp pia inapatikana. Kwa hiyo kama una shughuli yako iwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, utakapohitaji huduma yangu basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba. Utakuwa umepata vitu viwili, umepata MC na umepata pia mwigizaji ambaye natamba mpaka sasa.